What are you doing? Gentleman.
Yeah. Mimi barabara.
Eh?
The jeans are too tight. Hamwezi fungua hizi vitu tuongee. Mikono zikiwa mbele.
Unaongea na hizo vitu ama unaongea na mdomo? Nikupe simu yangu upigie hao watu walete huyo msichana hapa. Hmm?
Yeah, itakuwa ngumu.
Hiyo itakuwa ngumu.
It will raise questions.
It will raise what?
Questions.
Questions like? Hmm?
Like, what am I doing so?
Sawa ofisa.
Can you like any something to tell them?
Unaweza ingia hapa tuongee mambo ya hii matatu eh. Umeitwa na ofisa Tony. Yes. Wamefika mkubwa.
Yes.
Thank you so much.
Halo.
Namna gani?
Niko poa, niko poa.
Eh. Kibet, ni aje?
Nzuri sana.
Eh.
Alafu unaendaje?
Tuko poa?
Sisi tuko salama.
Mm. Long time.
Tuko salama.
Eh. Okay.
Alafu maneno inaendelea aje? Ile siku ulitufanyia maneno hata hatukuamini.
Mane. Eh. Sasa nilifanya nini hiyo yenye hamkuamini?
Msichana anateseka huko na mko hapa bado
Mm. Mm.
Na mshughuliki.
hamshughuliki.
Juu tuliachana hiyo siku, nyinyi mmeshughulika mkafika wapi?
Aya, shughuli hapa ilikuwa tukuje tuwasaidie. Shughuli ilikuwa yenyu, tukuje tuwasaidie.
Mm.
Nyinyi ndo mnafaa mtuambie hivyo sasa.
Mm.
Hata nilienda nikafika station, naulizwa yeye ulikuwa wapi? Nashindwa kueleza ni nini, nilikuwa wapi.
Mm.
Juu siwezi sema kwa sababu mahali tulienda hatukumaliza kenye tulikuwa tunaenda kufanya.
Mm. Okay. So are you still ready for the mission?
I'm very ready.
We are ready.
Mm. Even you are ready?
I'm very ready.
Eh. Okay.
Kwa sababu sasa msichana bado anateseka kwa kichaka na naona bado mko hapa mmekaa hamshughuliki.
Mm. Mm. Hatujakaa tu. Kukaa hivi si kwa kupenda kwetu. Tumekaa tu hivyo tuone. Unajua hata ukitaka kujenga nyumba unajua lazima ukuwe na mpango.
Yes.
Ile mpangilio mzuri ndio useme hii nyumba yangu niko na pesa fulani nafaa kujenga nyumba inatoshana hivi. Si eti useme tu unajenga nyumba na ujenge hall mzima na huna pesa, itakuja kukwama, si ndio?
Hiyo ni kweli.
So what we are doing is irrelevant to that example. So lazima tupange 1 2 3. Niliona ile siku vile tulienda hapo, wajua ilikuwa siku yetu ya kwanza tulipatana. And si vizuri kukosana for the first time.
Si vizuri kwa sababu tuko department moja.
Mm. Mm. Okay. So tumekuja tu Story tu kuongea hivyo, no big deal. Ni vizuri mmekuja, mmekuwa karibu. Tumeongoja kama 3 hours amfiki.
Huko station tulipata kakesi kidogo. Sasa ndio tulikuwa tunashughulika. Unajua pia tunasaidia huku na huku.
Oh.
So ndio maana tunasema ni utumishi kwa wote. Saidia huku na huku.
So now mnapanga aje? Mnapanga tufanye aje? Mmewahi ongea na nani na OCS?
Sisi tuliongea na yeye.
Anasema aje?
Akaniuliza maneno imeenda aje. Nikamwambia tulienda na msichana hatukumtoa huko.
Hatujaokoa msichana bado.
Alafu akasema nini tena?
Haya. Wakati tuliongea hivyo, akaniuliza venye aliniuliza kama msichana tumemwokoa, nikamwambia hapana. Alisemaje?
Alisema hajafanikiwa kuokoa msichana.
Sasa wakati umenipigia simu, kuna kakesi kalikuwa hapo kidogo, tumesema tufike sasa ndio tupange tuende sasa. Sababu sasa lazima tuokoe huyo msichana, anateseka.
Okay.
Jana tulienda hatukufanikiwa.
Oh, bado mnataka tuende?
Lazima tuende.
Mr. Kibet, umefanya hii kazi for how long?
Hii kazi. Niko na 3 years sasa.
Oh, 3 years. What about you, Mr. Ulikuwa unaitwa Mr. Gwa?
Obanda.
Oh, Mr. Banda.
Sasa nimekaa process for 5 years.
Oh, 5 years. Oh, ulitangulia Mr. Kibet.
Yeah.
So ulikuwa unafanya tu kwa station moja?
Ah, zimebadilishwa badilishwa, nimetembea tembea.
Oh. So umewahi fanya kazi, umewahi nini itiwa kazi kama hii?
Si mara ya kwanza.
Mnaenda mnafanya inakuwa successful.
Inaweza kosa successful ama ikose.
Oh, inaweza kuwa successful ama ikose. Okay. So kwa hivyo uko na experience.
Yeah, of course niko experience.
Ni nini inasababisha mission kutokuwa nini successful?
Trust, number one. Lack of trust.
Or lack of trust. Okay. Hiyo na nini tena?
Corruption.
How?
Labda imekuwa corrupted. So unaona mission haiwezi kuwa successful.
Mr. Kibet, what can you say?
Mimi naweza sema kuto kuelewana na kuto kufungua moyo useme kuna hivi na hivi na hivi, tuseme tuende hivi, hiyo ndio shida. Hapo ndio shida ya hii nini inakujia. Kwa sababu hata nilikuwa kwa station nyingine huko Nyeri, sasa ndo nikaletwa hapa, na hii ndio kesi ya kwanza nimepata. So huu ni colleague nilimpata hapa. Sasa kwa hiyo kesi tuko naye hapa.
Okay. Hiyo ni mzuri sana. Hiyo ni mzuri sana.
Na hiyo ni mzuri.
Na huyo nani umejuana na yeye for how long?
Mgani huyo?
Huyo CS?
Nimekuja hapa nimemaliza miezi 5. Tumejuana naye miezi 5.
Oh. Na wewe bwana Ogwanda?
Same pardon.
Umejuana na yeye for how long?
Si muda mob sana, it's almost 6 months.
Oh, kwa hivyo nyinyi si wageni sana na nyinyi sio hamujakaa sana na yeye. Okay. So mmewahi fanya utafiti ile vile tunaweza fanya hiyo mission kuwe successful, ama mmewahi jiuliza kwa nini hatukuenda? Juu kutoka tulitoka, na mnaweza jiuliza ni kwa nini tulifika pale na tukarudi.
Kitu ya kwanza mimi naweza sema Haya, tulitoka hapa tukiwa na lengo gani? Kwenda kutoa msichana kwa kichaka. Na kama vile nilisema tukiwa huko, wewe umeenda training, Obanda ameenda training, mimi Kibet nimeenda training. Iwe masaa gani, iwe mchana, iwe asubuhi, lazima mission ikuwe completed. Tuokoe ule anayeumia, ule amefanya hiyo kitendo achukuliwe sheria.
Sheria. Kweli.
Na hivyo ndio sivyo kulienda. Na ndio maana
So iwe saa ngapi, iwe mchana, iwe usiku, iwe kuna jua, iwe kuna nyesha.
lazima mmalize kile mmeendea.
Mimi na ajenda ilikuwa kwa msichana.
Na mimi nashindwa wakati tumefika hapo, umeanza kusema usiku, kumekuwa usiku, nikakwambia tuchukue simu zetu tuwashe mataa kwa sababu hakukuwa na torch na hatukuwa tunajua kama tutachukua muda mingi kufika hapo. Ukaanza kukataa mkiwa na Sir David. Nashindwa mbona mnakataa? Wewe ni afisa uko na bunduki. Afisa atembeangi hivyo. Nikashindwa mbona
So kama nyinyi saa hii mko na bunduki?
askari atembeangi hivyo.
Okay.
Naweza kuwa nayo, naweza nisikuwe nayo. So kama niko nayo ama siko nayo, sifai kukuambia. Kwa sababu pia mimi ni kama sikuamini kwa sababu ya vile kulitendeka pale.
Hauniamini tena?
Naweza kuwa nakuamini, naweza kuwa nisikuamini kwa sababu unaona hii ni kazi mara ya kwanza.
Na pale mliomba pesa, mkasema mlipwe pesa, mlikuwa mnataka 10,000 each. Na hakuna ile kitu mlifanya. Hatukumaliza mission, mlikuwa mnataka 20,000. Hiyo pesa ilikuwa ni ya nini?
Hii pesa ilikuwa ya kazi.
Kazi gani?
Umetutoa station.
Sisi tulikuwa tunafanya hiyo kazi, nani alikuwa anatulipa?
Hiyo pesa ilikuwa kutuharibia muda wetu. Kutuharibia masaa. Juu umetuitia kazi na shughuli bado hatujamaliza, unaona.
Sisi tulilipwa.
Sisi unajua nikikuitia kazi lazima ni mimi nitakulipa ama nitatafuta njia nitakupea kitu. So unaelewa hii mambo ya polisi venye inaendanga.
Si utafute kazi moja uniitie kwenye watu wanalipwa.
Wewe usijali, si tuko
Nikuje na rafiki yangu hapa tufanye kazi, tuchape kazi, tulipe angalau tuomoke.
wewe usijali, kuna kesho, kuna kesho. Kesi ni mingi. Hii nimekuja hapa nimemaliza hiyo miezi 5, nimekwambia kuna kesi hapa. Tutasaidiana kesho. Sasa ajenda yetu ni tuende tuokoe msichana mahali yako kwa hiyo msitu, tukuja na yeye. Huyu mshukiwa atapelekwa station. Asimalize siku kadhaa apelekwe kotini.
Sasa unajua nataka kuwa blame kwa kitu moja. Mliitiwa kazi, si ndio? Kaambiwa mkuje msaidie, si ndio? Kuwapea kitu sio, haikuwa kitu ngumu sana kwetu, because we understand mtu kikuja hivyo, labda sabuni, manguo zimechafuka, utafute ile sabuni,
Lazima unanunua kaomo unafua.
kitu kama hiyo. But hamkutaka kujua vile hiyo maneno ilianzia up to kwenye tulikuwa tumefika hiyo siku. Ninyi mlikuja tu kudemand mlipwe hiyo pesa ama tuende hiyo mission, hamjui tulipitia nini ama lengo letu kuu ya kutafuta huyo msichana ilikuwa gani. Hamkutaka kujua. So hapo nitawablame, hamkufanya vizuri. Ungeniuliza hii kitu imekuja imefika mpaka hapa, imekuwaje na ni kwa nini imekuwa hivi na hivi na hivi. Not unless tulikuwa na different objectives Kila mtu ako na nia yake yeye vile anataka vitu zifanywe, ama maybe a trap or something of such, you see. But sisemi ilikuwa hivyo. Unajua vile mli insist tuende tuende tuende, and masaa imeenda. You know you can do it kila saa, anytime, iwe ni usiku ama mchana, but kama uko na vifaa, kitu ya kwanza unaambiangwa na unajua hiyo, you have to protect your life first, because hakuna kitu unaweza fanya kama hauna hiyo maisha.
Hiyo hata tuliambiwa, sijui kama mliambiwa mkiwa training, hata si tuliambiwa hivyo.
Hiyo sio hata mambo na training. Hiyo ni ile kitu hata mtoto mdogo anajua anafaa kudefend him or herself. Hiyo it has nothing to do with the training. You have to protect yourself first.
Yeah, you have to protect.
Yes. So hamkutaka kujua ni kwa nini tulikuwa tunafanya hivyo, vitu kama hizo. So wacha niwapee time tuambie ni aje, nataka tutumie njia gani ya kuokoa huyo msichana.
Njia ni ile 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 yenye tulienda. Sinaona masaa leo ijaenda sana. Sitaki tena ikue kama ile siku tufike hapo tena mwanze stori zingine za tuende turudi. Kama ni kwenda tuende.
Senior, naweza simama hapo kwa hiyo nini hapo ingine, just one minute.
Yes, sir. There's no problem. Okay.
Kuna ka slippers hapo?
Yes, iko hapo.
Oh, director, wacha nisimame hapa.
Yes, sir. Yes, Mr. Officer. Thank you for your great work, man.
Kazi inataka inafanywa hivyo.
Okay. So umesema hapo kuna 5 months tangu ingia hapo.
Hapo niko na miezi 5 na hii ndio kesi ya kwanza nimepata hapa.
Oh, haujapatana na kesi ingine
Sijapatana na kesi ingine kama hii.
ya kidnapping? Kesi ya kidnapping hujapatana nayo?
Hii ni vijana ndo wamejaja huku ni bangi, vitu hizo madawa madawa.
Hizi minor cases.
Okay. That's nice, man.
Yeah.
Huyu jamaa kuna msichana ameficha kwa kichaka. Ndio ulisikia tukiambiwa tunaomba uweze kutusupport tuweze
Twende tu.
kumpata. Yes. Sasa yeye anasema ako ready kwenda kutuonyesha. Huyo ofisa ni yako na kesi yake. Na tuna hope for the best, man.
Kazi lazima ifanywe.
Lazima tutekeleze venye inafaa kuwa.
Kwa kazi lazima itengenezwe.
Lazima lazima.
Okay.
Hata nashindwa tunachelewa nini, tunafaa kuwa tumetoka tuende msichana. Na huyo msichana akiwa amekaa huko amekaa jana, si tulienda jana?
That's great.
Ilikuwa jana. Tumetumia motorbike, tumelipa motorbike, tukaenda huko, tunafika hapo. Sasa swali yetu ilikuwa ni mbona mlikataa kuingia na tumeendea msichana? So leo
Unajua ni kuligia kabisa tukaogopa kidogo kwa sababu ya tuliona tukifanya hivyo tunaweza haribu maneno mingi sana. Naelewa.
Hiyo naelewa, lakini agenda ilikuwa kuendea msichana. Je, mbona kulikuwa na hiyo kanini kidogo?
Unajua msichana si ati anaendewa pahali ati hivi hivi.
Hata sisi hatujui mahali yako. Huyu.
Ni pahali penye amefichwa na kuna wale wanamlinda. So ndio maana uliona tulikuwa na ile kwa sababu tumeenda sehemu na tunapata magaidi wakiwa wamepanga mambo mingi.
Director, don't misbehave. Wacha nipite.
So I think tutafollow venye officer atasema juu ako na kesi.
Ni hapo na kesi.
We have to do that ndio tuone kama atasaidika, si ndio? But karibuni, msikie mko nyumbani.
Hata kachai sijaona mmetuletea hapa.
Au kachai?
Chakula iko jikoni,
Oh.
Kuna mtu anapika pale tutakula.
bado inaundwa huko. Nakwambia kuna nyama.
Haina shida.
Au umekunywa ukitoka?
Si unajua lazima wageni wakikuja hata kama ni akina nani wanakunywa kachai kidogo.
Okay. Chakula iko, kuna chakula inaundwa huko.
Unajua kazi kama hiyo ukienda unafaa umeshiba kidogo.
Mtakula hadi mbebe. Ni kweli. So mlikuwa mnaona aje, tuende leo ama tuende lini?
Sisi tumekuja tuende.
Tumekuja tuende shughuli.
Mmekuja tuende.
Tumekuja tuende. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa.
Are you people serious?
Very very serious. Nakuja tuende msichana.
Mission kama hiyo mnawezaje kuja tu hivyo ati tuende hivyo? Ni nini, ni vifaa gani mko nazo zenye zitasaidia kwa mission? Ama mtu unaamka tu hivyo unakuja unasema tuende. Haujui tunaenda kupatana na nini huko, ama mnajuana na wale watu wako huko?
Sasa maneno kama hiyo, huyu ndo anafaa atuambie hiyo maneno. Atuambie kama kuna mtu ameweka huko, kama msichana ako peke yake.
No, Mr. Kibet. Wewe mwenyewe hata unajua huwezi depend kwa mtu kama huyu. You see? Okay, the moment umedepend kwake ati yeye ndiye ana kudirect kila kitu, you know you are already losing. Unaona? Wewe kama wewe ulikuwa umejihami aje? Eh? Na umejipanga kiasi gani yenye sasa unaweza fanya hiyo nini?
Ehe, hiyo kujipanga ni vizuri umesema hivyo. As you can see, I'm not in the siko kwa uniform. So naweza toka hapa na Obanda, tuende tuchukue vifaa station, tuende tukuje tupitie tuende.
It's not even a matter of uniform, because in fact we don't need uniform in this mission.
Hiyo bado ni kifaa.
It will raise alarm and it will also attract the attention of the public, and it is very wrong. So we should just be in civilian until we finish the investigation. What's the problem, young man?
Sikia ni kama nimeshikana shikana. I'm not feeling good.
Huyu nilimwambia ni kama anavuta bangi huyu. Na hiyo ndo maneno tunadili na hii huku kwenye nililetwa.
Ulikuwa umetoka wapi, ofisa?
Nilikuwa nimetoka Nyeri.
Ogwanda,
Yes, sir.
si utuambie tufanye namna gani? Tunafanya aje?
Na mshukiwa ndivyo nimemfanyia uchunguzi anasema aje?
Ako hapa, mnaweza mfanya nini? Si nyinyi ni maafisa.
Ongea na yeye bana.
Hmm?
Ndio tujue the way forward.
Hmm? Mko hapa, mnaweza mkatuambia. Hmm?
Haya,
Unajua sisi ni kama tumezoeana, so Hmm?
Huyo msichana anaweza kufikia aje? Mbona anahitaji nini kufikia msichana huko?
Hapa tunafaa tujue mahali msichana hapo. Na tulienda tukafika hapo. Si ndio? So ni utupeleke hapo, tunaenda na wewe, wewe ndo unajua mahali ulimficha.
Lakini si niliwapeleka hadi huko. Mwenyewe niliwapeleka mkashindwa kuingia. It was only a kilometer mahali tulikuwa tumesimama.
1 kilometer.
Only 1 kilometer. Mimi nimewaleta mmefika hapo.
Wakisema ni kilomita, eh? Unajua utalipia gari. Utalipia gari ya kwenda huko.
Kilomita moja.
A kilometer.
Umewahi pima hapo?
Approximately, that is what I used to do. Asubuhi ukiamka kwani unakimbianga aje? So you run like 7 kilometers asubuhi to warm up. So 1 kilometer ndio itakushinda kutembea.
Usilete mambo ya mazoezi, mambo ya mazoezi tunafanya na kwa kazi.
It was only a kilometer kutoka mahali tulikuwa tumefika. So nyi wenyewe ndio mliko sana. Yaani mimi nimejitolea na wapeleka. I'm betraying my own brothers. Nawafikisha hapo.
Brothers, hapo kwanza nyamazi hapo. Brothers, mko wangapi huko? Ama unajua watu wangapi mko na wao?
That territory is not much protected, so hamna watu wengi. Mngeingia tu na mchukue msichana.
Tony, wenye umefanya uchunguzi na unasema tuende na silaha huko ama na tubebe vitu za kujiprotect.
Sasa niwaulize, mnaenda kukuta wakulima na bunduki. That is just a farm. Ni wakulima wako huko. Actually, hiyo sio kambi. Hiyo si
Wakulima kidnappers. You are kidnapping people here. Eh? Na sijakaa hapa sana, hii ndio kesi ya kwanza nimepata.